Ni Jumatano ya tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Nikukaribisha tena katika Thinkers TV kupitia Thinkers Update kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanatokea katika jiji la Tanga. Na leo nipo katika barabara ya 3, ya 4, ya 5 mpaka ya 6. Utafahamu mengi. Hivi unaweza ukaniambia hivi, mfano ukiwa umeingia mapango ya Amboni alafu ukawa na kibiriti, karatasi na kuni, unaweza ukaniambia hapo kitu gani cha kwanza utakiwasha? Kitapata majibu pia kutoka mtaani. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye yuko nyuma ya kamera ni Rama Junior akiwa na Victoria Focus. Twenzetu. Naam, kama nilivyokuambia niko katika haya barabara 3 pamoja na barabara ya 4. Nimesema basi ni vizuri kuweza kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Hapa nimefika maskani moja hapa na nimekutana na mabraza hapa. Baba sio vibaya na kuweza kupiga nao story kuweza kufahamu mawili matatu kutoka kwao. Bana bro, vipi?
Poa, mambo vipi?
Sana kuita nani?
Mimi naitwa Joseph au Joe.
Bana bro, nilikuwa nakwambia kipindi hiki cha sasa hivi na kipindi cha nyuma kidogo au tangu ugonjwa wa corona uweze kuingia Tanzania, mishemishe katika eneo hili la barabara 4, wewe vipi kwako?
Kiujumla wake tusizungumzie tu barabarani, kiujumla. Mfano nitajizungumzia mimi mwenyewe sawa. Mimi ni mtumishi wa taasisi fulani ya mikopo. Kiujumla katika upande wetu sisi pia imetuathiri kwa sababu main customer wetu ni government employee, watumishi wa serikali sawa. Lakini hawa watumishi wa serikali kwa kipindi cha serikali ilivyotamka kwamba kuna hiyo issue ya corona virus imeathiri kwa kikubwa sana, kwa sababu sisi wateja wetu wengi sana ni hawa watumishi wa serikali. Mwanzo tulikuwa tunategemea kwamba field, nafanya sales and marketing. Field hiyo inakuwa mnakuwa mnaenda kwenye maofisi ya serikali, mashuleni, mahospitali, wapi wapi. Imagine sasa kwa kipindi hiki, kwa kipindi cha corona kilivyoanza, na maana hata shule pia zilifungwa, si ndio? Sasa ukiangalia main wateja wetu ni watumishi wa serikali. Walimu hawaendi mashuleni, field hazifanyiki. Mwisho wa siku unajikuta kwamba lazima uluzi kutokana na nini? Hatupati wateja, wateja wote wanakuwa washakuwa majumbani hivi hivi, basi na sisi mwisho wa siku biashara inakuwa ngumu. Kwa mtindo huo.
Kwa sasa kwa tamko ambao labda viongozi wetu wa serikali ambao walitoa kwamba watu waweze kutoka na kuweza kuendelea kufanya kazi zao na lakini wakiwa wanaendelea kuchukua tahadhari zaidi. Wewe kama wewe ambao umesema unafanya kazi kwenye taasisi fulani, mlipokea vipi?
Mwanzo kama sisi taasisi yetu kwanza tuliambiwa tufunge biashara mwanzo. Kufunga biashara. Sasa ukifunga biashara ina maana tumefunga ofisi. Ina maana ofisi sasa hivi mfano tunahudumia kwa njia ya digital. Sawa? Kwa simu. Unahudumia wateja kupitia njia ya simu, hauendi sana field. Kwa sasa hivi tuna mfano kama tukikompare mwanzo na sasa hivi, mwanzo watu shule zilifungwa, sasa hivi wanaanza kufungua. Mheshimiwa alianza kufungua kwanza kuanzia vyuo, sawa? Mpaka A level sasa hivi. Ina maana wanatarajia kufanya mtihani muda ujao, muda mfupi ujao. Lakini kwa mashule mengine mfano shule za primary, O level bado hawajafungua. Ina maana ni hao ambao advance na mavyuo ndio wataanza kwa unajikuta hata ule wigo wa wateja base kubwa ilikuwa iko majumbani. Sababu watumishi wengi tukizungumzia primary na O level ni watumishi wengi sana. Kwa unatarajia kuna ni aidha sasa hivi tunakuwa tunaangalia labda watendaji, afya ndio tunakuta kwa makazini, ndio at least tunaweza. Kwa hiyo utofauti wa mwanzo na sasa hivi, mwanzo ulikuwa na watu ukienda field unakuta tu watumishi wapo before huu ugonjwa. Japo sasa hivi Mheshimiwa Rais ndo anaanza kufanyaje? Umeona, kurudisha matumaini na kusema kwamba watu waanze kuingia makazini. Kwa hiyo tunatarajia sisi hao watumishi wa serikali waweze kufanyaje? Kurudi makazini, watu wachape kazi kama kawaida na maisha nyingine ziendelee. Kwa hiyo tofauti ipo mwanzo na sasa hivi. Utofauti wa sasa hivi ukienda field, baadhi ya watumishi mfano kama nilivyokuambia primary na O level hawapo makazini. Advance na mavyuo huko ndo wapo, na idara nyingine za watendaji huko, aidha ndo hizo administration au labda tuchukulie labda afya, watumishi wa afya utaenda hospitalini utawakuta, lakini idara nyingine hizi bado, lakini tunatarajia, lakini kwa mishi sasa hivi tofauti na mwanzo.
Kama ambavyo umeweza kusikia hivyo kwamba Baadhi ya mishemishe nyingine zimekwama, lakini kwa hii tamko ambao rais ameweza kulitoa kwamba watu waanze kurudi makazini, imekuwa na nafuu kwa baadhi ya kampuni pamoja na watu ambao wana biashara zao na watu wameweza kurudi kuendelea kufanya kazi zao. Hii ni Thinkers Update. Naam, tukiwa katika eneo hili la barabara ya tatu nimeweza kufika maskani ya bodaboda hapa. Nimekutana na mshikaji wangu hapa. Tunaweza kupiga naye story mbili tatu tuweze kufahamu maisha ya hapa na kwendaje. Halikadhalika kuweza kutazama kulikuwa na ugonjwa wa corona upo bado, lakini tangu rais kutangaza kwamba ugonjwa huu umepungua nchini Tanzania, lakini pia hivi karibuni tumetoka kula sikukuu ya Idi pamoja na Ramadhani, tumetoka huko kwa kuweza kufahamu kazi bodaboda vipi? Je, imebadilika au shiko pale pale? Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari, niambie bro.
Bana, anakuita nani baba?
Mimi naitwa Ali Bakari Saidi aka Ali Zungu Tasha.
Ile alizungu Tasha.
Hilo ndo watu wamenilipa jinsi matendo yangu jinsi yalivyo. Wenyewe wana bora wamembatiza kuita mzungu.
Mzungu mwenyewe, mzungu wa roho, mzungu wa pesa.
Mzungu wa roho, mzungu wa appointment, yani mimi sana tu.
Niambie appointment gani sana ambao ukipewa unaweza ukaenda faster?
Yani kwanza abiria kwanza anaponipigia simu, bwana uko wapi? Mimi namuelezea hapo nilipo. Kama niko barabara ya tatu ndo navuka naelekea barabara ya 4, ndo maeneo niliyokuwepo distance hiyo. Kwa hiyo waga nakuaga mkweli, bwana nakusubiri muda gani? Bwana 5 minutes nitakuwa nishakufikia hapo ulipo.
Basi poa. Bana, mniambie kazi ya bodaboda kwa sasa hivi na kipindi hiki cha nyuma, tukiangalia sikukuu ya Idi, Ramadhani yenyewe ambao tukaja kufikia sikukuu ya Idi pamoja na ugonjwa huu wa corona, vipi kwa biashara imekaje kaje?
Ugonjwa tangia tulipoanza kuhusia kutoka kwenye mataifa ya wenzetu huko, tulikuwa tunachukulia kama siara, lakini ulivodondoka hapa kwetu, kweli ngoma ilikuwa serious na kazi pia ilichange sana. Kwa siku unafungaga shilingi 30, lakini ilifikia stage corona ukijumlisha na Ramadhani, washangaa mpaka saa 12 watu wanaenda kufuturu, umepata shilingi 10,000. Umeona? Kwa hiyo kazi ilikuwa tight sana.
Bana, unaweza ukaniambia hivi ni kitu gani ambacho kishaye kuvunjika kwako na huja kusikia sauti yake tangu hicho kitu kimevunjika?
Bado
Hujakutana na kitu ambacho kinavunjika alafu kusikia hata sauti yake.
sijakutana na kitu kama bado sijasikia.
Huja kuwekea na ahadi na mtu. Ahadi na mtu.
Ahadi. Ahadi tayari ishafanyaga ahadi na watu na ikavunjika ahadi, basi ndo
Kusikia ahadi ikivunjika ile kaa kina sauti.
hamna, sijawahi kusikia.
Ahadi ndio kitu pekee yake ambacho unaweza ukamwekea mtu afikuvunjika usisikie sauti.
Sawa sawa.
Unaweza ukaniambia hivi ushakunywa maji yenye oxygen?
Maji yenye oxygen.
Yalikuwaje kwaje hayo maji?
Maji yote yana oxygen. Kwa hiyo unapokunywa lazima mwili urelax.
Mi niko maeneo ya hapo Mtundani, hapo sehemu ya bara tatu, ni kwa bibi hapo na kwenda kutembea kidogo basi.
Mwanangu, niambie mwanangu, Idi umesherehekea vipi? Na Yesu mwanangu umekula Idi vizuri.
Ili mwenzangu nani au si ndio? Aha. Nimesherehekea vizuri lakini aha. Nashukuru Mungu ametujalia haya, wala sio kwa ni gani. Ndo kwa sababu
Wewe unapenda kitu gani mwanangu? Unakipenda?
mimi napendelea sana msosi basi.
Kitu gani unapendelea?
Sasa napendelea wali maharage ndo
Unakula mchele?
nakula sana
Mchele unakula na nini? Mchele unakula na nini?
nakula maharage ndo
Mchele na maharage. Bwana, asante sana.
unaona
Sasa hebu niambie biriani, biriani vipi sikukuu biriani ndio ilihusika au pilau?
Usiku wala maharage tu, wala sio kwa ni gani.
Wewe hujakula pilau.
Pilau mimi nakula sana.
Nakula sana. Kila siku au?
Nikipata mwenyewe pesa yangu kidogo au si ndio unampa ndo kwa sababu.
Shemeji yuko wapi mwana?
Shemeji bwana, mimi mambo bado. Unaona? Pesa ndugu yangu, pesa ndio inasumbua. Unaona? Hela ndio inasumbua. Lakini kama unapata hela au si ndio, basi ushinde kufanya mambo
Sasa unachokula wewe atakula yeye sasa. Kama unakula wali maharage unakula
Hicho kweli ndio watu wanazungumzia hivyo, lakini aha, kuna malazi, kuna makazi, mambo yote hayo, chakula kama hivyo, unaona.
Sasa wewe labda kuna chakula mmemtosheleza, haya na malazi na makazi. Unaona? Pale ni ugumu.
Bwana Jofu, mimi nataka kuwaambia wale wana wote ambao wanatuangalia sasa hivi, waambie bwana mimi ni Jofu Hassan kutoka barabara 3, natazama Thinkers TV.
Mimi ndio Hasani, niko hapa barabara 4 Pentagoni. Nataka kutazama Thinkers TV kwa sehemu yoyote. Kipata company basi.
Naitwa Adamu Chips hapa barabara ya 5.
Chips. Bwana mniambie kwa nini umeitwa Adamu Chips?
Kwa jina lingine wananiita nguvu ya buku. Yaani ukija tu hapa ukisema Adamu Chips nguvu ya buku ndo jina maarufu unapata.
Chips mwanangu bukubuku au sio? Bwana hapa kama ulivyosikia Adamu Chips au nguvu ya buku, ngoja nimsogelee sogelee karibu. Bwana unaweza kuniambia mwanangu katika upande wa chips maana najua chips inasemekana kwamba kipindi cha sikukuu ndio zinaenda sana. Hivi ni kweli au uongo?
Ni kweli zinalika fresh tu.
Pia kipindi cha nyuma kabla ya Ramadhani na kabla ya sikukuu ya Eid kazi ilikuwa vipi?
Kipindi cha nani cha Ramadhani huaga si hatufungui kutokana na biashara ni ngumu. Tunaangalia issue nyingine za kufanya. Sasa kama hiki kipindi watu wakishafungua ndo tunaanza kazi. Katika mkoa wetu wa Tanga ni wachache sana ambao wanafanya biashara za vyakula muda huu wa nani wa Ramadhani.
Chips iliki bila kuku.
Sio kweli, inalika.
Hapo napenda chips mpaka kuku awe. Naambia hivi mbele ya kuku kuna kuku na nyuma kuku kuna kuku. Hivi kuna kuku wangapi?
Wawili.
Kwa nini wawili?
Si nyuma kuna kuku, mbele ya kuku kuna kuku, afu nyuma kuna kuku. Nyuma ya kuku kuna kuku, jumla kwa watatu.
Mwanangu, maji unayotumia kuoshea viazi vyako yana oxygen?
Hayana oxygen.
Sana oxygen. Viazi vitakuwa namna gani vipi?
Unajua hapa kitaa sisi ndo kila kitu yani, kwa swala ngumi, michezo nini, sisi ndo manodi hapa. Kwa hiyo lazima tuje na mziki tuwekeke vizuri, wajisikie sikie fresh. Si unajua tena kipindi cha corona na Ramadhani hichi tumepewa fursa tujiachie nini, japokuwa tumejiachia wamebana bana, si unajua tena masuala ya bichi nini hiyo. Umeona? Kwa hiyo tunajipa fursa kwa kusikiza muziki. Wenyewe wakwambia usiende club, sikiza muziki nyumbani kwako, sikiza muziki kwenye sehemu. Kwa hiyo nikaamua nichukue muziki ofisini pale saluni, nije hapa kidogo niwape burudani vijana, si unajua?
Unapiga gasi
Napiga kazi saluni hapo kati hapo.
kipara unanyoa kwa dakika ngapi?
Kipara dakika kwa kawaida wanyoa kwa dakika 5 7, lakini kwa kipara mimi nanyoa kwa dakika 2 tu kwa sababu situmii muda mwingi sana.
Bwana niambie hivi, mfano umeenda mapango ya Amboni kula, au sio? Umefika una kibiriti, lakini ukafika mle ndani kuna karatasi, kuna kuni. Hivi kitu gani cha kwanza ambacho utatumia kuwashia?
Unajua ukishifika pale unaangalia kitu ambacho kinakupa fursa ya kuwasha kwa haraka zaidi. Kama kuna kibiriti, kuna kuni, wewe utaangalia ambacho kinahitaji kwa haraka zaidi na kinakupa nafasi ya kuwasha kwa haraka, utawasha. Kama ni kuni utawasha. Na
Washikaji wengine ambao wapo tukitana nasema bana mimi kuja hivi kutoka bana kuna kufanya mishemishe, mimi nitakaa tu maskani, madili atakuja tu wenyewe. Inakuwaje? Unawaambiaje washikaji hao?
unajua nikwambie kitu kimoja, hata ukienda kwenye masuala ya kisiasa sasa hivi vijana wengi sana wanaponda sana serikali yetu hii. Kwa sababu gani? Hawajishughulishi. Ushaelewa? Hawana elimu. Elimu yao sana kukaa maskani. Kwa mfano kama hivi wanaona ajira ni bodaboda, ajira ni kuzunguka tu, kukaa maskani kupiga story, lakini ajira siku zote ni kujishughulisha.
Ukiniuliza nitaoa lini, sitakupa jibu kamili kwa sababu kuoa inakuja tu automatic. Kwamba ushaamua kuoa basi unaoa.
Ukijisikia kuwa, lakini sio kwamba unapanga kwamba hapa nioe.
Waweza ukapanga na sifanikiwe malengo yako uliopangia. Labda nimepanga nioe mwezi fulani. Ikafika ule mwezi kama bado hujafanikiwa. Kwa hiyo ina maana inakuja automatic. Kweli umefanikiwa unafanya, ikiwa hujafanikiwa utasogeza mbele siku.
Hii hapa.
Washikaji tumetulia, twacheki Sika TV, wengine wanatuangalia na sisi hatusikii. Nimekaa nimetulia kwa mbali nafikiria, nashangaa mambo mengi, nashangaa yananijia, natamani niondoke Tanzania, niende mimi Marekani, wapi mimi nitaingia, mipaka umetufungia, nashangaa ndege zao kibongo ndo zinatua.
Ipo siku mimi nitaomba hata dua, na kawa kituzingua, na hapa mimi nitawaua nasira na wazungu, na hapa haki ya Mungu napatwa na uchungu, ndo maana namwomba Mungu kila siku nitoke hapa.
Naam, kama ambavyo umeweza kusikia kutoka eneo hili la barabara ya 3, ya 4 mpaka ya 5 kwa 6, umeweza kupata kusikia mengi kutoka hapa. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye alikuwa nyuma ya kamera ni Rama Junior pamoja na Vic Focus, na wameweza kusababisha issue hii yote kwenda vizuri. Mpaka siku nyingine, bye bye.